Okay, Ninja hapa. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kufanya phishing bila kuwa na PC kwa kutumia simu yako mkononi. Cha kwanza tukuwa na Tmux. Tmux ku download najua sio kitu kigumu, mnaweza kuwa mnajua ku download, kwa hiyo unatakiwa na Tmux. Alafu nitatumia tool yangu ambayo inaitwa Ninja Phisher. Nikiingia GitHub katika akaunti yangu GitHub, nikiingia katika nitatafuta tool inaitwa Ninja Phisher. Ninja Phisher hii hapa. Ukishuka chini tayari nimekuwekea command za kuweza kuinstall. Kwa mimi nitakuwa na copy tu na kupaste. Kwa hiyo nikija huko nitapaste hapo kwanza nitatengeneza nani, nitatengeneza folder ambayo nitaweka vitu vyangu ambao nitaandika make directory data ninja. Oh, nimekosa spelling, hamna shida. Nirudia tena, nitaita ninja. Nikiingia cd ninja kilist hapa hamna kitu, kwa nitapaste ile command yangu ya git clone ambayo nita clone hiyo Ninja Phisher. Kwa nikipiga enter itaanza ku clone. Ninja Phisher tayari iko clone diko. Nikiandika hapa list kuna Ninja Phisher hapo, kwa nitaandika tu cd alafu nitapaste, nitacopy hilo jina la hiyo tool alafu nitaipaste hapo. Kwa nikilist hapa kuna hizo file lakini hazina permission, kwa lazima nizipe permission. Kwa nitaandika hapo chmod nitaweka iko kialama iko cha jumlisha x alafu nitaweka kialama iko hapo. Tayari nimeshazipa permission. Kwa nitarudi katika ile page yangu ya GitHub. Kwa nitakuja kuinstall Ollama, inahitaji kuwa na Ollama. Kwa nitakuja nitaandika pip install Ollama, nitacopy, nitakuja huku nitapaste hapa. Ollama tayari imesha inao tayari mimi PC ya nani simu yangu inao tayari Ollama. Kwa nitarudi huku nitakuja nita copy. Kwanza sio lazima ni copy, nikiandika tu hapa nikipiga list nitaandika Python ninja phisher.py. Kwa nita paste, nitakuja nitaipaste hapo. Nikipiga enter itafunguka kama hivyo. Kwa hiyo utachagua nani yoyote ambayo unataka ufanye, utachagua page yoyote ambayo unataka uitumie kufanyia phishing. Labda mimi nitumie namba moja ambayo ni Facebook, kwa nitabonyeza 01. Nikipiga enter itanipa nani, itafungua server yangu katika local host kwa port 80 80. Kwa nita copy port. Nikija katika browser yangu nitakuja nitaipaste ile port hapo. Kwa hiyo itatokea page ya Facebook kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitaweka chochote, labda niandike Cyber Ninja TZ na kwenye password hapa labda niandike 1234. Nikipiga login itanipeleka moja kwa moja Google, lakini nikirudi 80 80, kwa nita copy port. Nikija katika username hiyo hapo pamoja na password hiyo hapo. Kwa hiyo hata kama unatumia simu bado unaweza ukafanya masuala yako ya phishing na ukafanikiwa kupata details zako vizuri tu.